Mimi naitwa Abubakari Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero. Leo niko hapa Dar es Salaam na wananchi wangu, kijana mwenzangu Bwana Haji Nyasa ambaye kwa kweli alipata mtihani kwa kuwa gerezani. Lakini kwa kifupi ni kwamba ni kijana ambaye alikuwa anajishughulisha shughuli zake akitengeneza simu, akiwa fundi ving'amuzi pale Ifakara kwa Nduna tunasema au kwa Kinarejea karibu na soko kuu la Ifakara. Akapata mtihani wa kupata kesi ambayo kwa kweli yeye imekuja kuonekana baadaye kwamba alikuwa husiki nayo kesi, lakini alikaa gerezani zaidi ya miaka 2. Sasa sisi tulipopata taarifa, basi tukachukua juhudi za kumtafuta waziri wetu Mheshimiwa Masauni, waziri wa mambo ya ndani. Basi nimefuatilia na baadaye ikatimika kweli kwamba alikuwa hana hatia. Kwa hiyo nilikuja hapa leo kukutana naye, maanake tangu tumesaidiana naye katika jambo hili tulikuwa hatujawahi kukutana, hatujawahi kuwasiliana, lakini yeye ni mtu ambaye ananifahamu. Kwa hiyo nilikuja hapa leo kuambia wanaifakara na wananchi wote kwa ujumla kwamba Bwana Haji Nyasa ni kijana mzuri tu, amepata mtihani kama huo, watu wasimpasifu kwamba ni mtu amekaa jela miaka 2 basi ana hatia. Imegundulika kwamba hana hatia na ameachiwa huru na vinginevyo vizuri zaidi yeye mwenyewe atasema. Kwa kifupi ni kumshukuru Mheshimiwa Waziri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa haki kwa wale ambao wanapelekwa jela hawana hatia, na hasa kupitia ile tume yake ambayo alikuwa ameiunda. Kwa kifupi ni kumshukuru Mungu, kuomba vijana wote wa Ifakara wa Kilombero endelee kumpa support Bwana Haji, na nimemwahidi kwamba akirudi Ifakara pale basi tumsaidie ili aweze kuanza shughuli zake zile, aweze kurudia kama kawaida, kama na utaalamu ule anao. Sasa hivi tunaona vingamuzi watu wananunua sana, simu kila mtu anayo, biashara ni nzuri, kwa kile kiendeleza anaweza kujipatia kipato, na sisi tuko tayari kuwasaidia watu kama hawa. Tunampa pole tu kwa mtihani ambao.
Kwa majina naitwa Haji Ismail Nyasa, mkazi wa Morogoro, Kilombero, Ifakara. Nilikutwa na matatizo ambayo nilikuwa gerezani kwa muda wa miaka 2 na miezi 5. Matatizo hayo yalinisababisha niharibu mpangilio wote wa familia, na nilikuwa najihusisha na shughuli zangu za ufundi simu pamoja na ving'amuzi. Hivyo wakati nipo gerezani kama mtuhumiwa, nilijaribu kuandika barua katika sekta mbalimbali ili kuhitaji kupata msaada juu ya tatizo ambalo linanikabili. Kesi ilikuwa inahusu wizi wa mtandao ambayo ilikuwa ni ECO 39 2022. Kimsingi kesi imeniathiri kila kitu, kwa sababu mpaka sasa sina makazi maalum. Sehemu ya mwanamke wangu ni ambaye nilikuwa niko naye tumeachana sababu matatizo haya alishindwa kumudu hapo maeneo ambayo nilikuwa mimi nimepanga. Hivyo kila kitu ikabidi vivurugike vyote. Nilikuwa na baadhi ya vitu vyangu nimeuzauza ili nipate mahitaji madogo madogo nikiwa gerezani katika shtaka ile ambayo ilikuwa linanikabili. Hivyo nashukuru sana. Namshukuru waziri wa mambo ya ndani Masauni, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume yake, kwa kweli imenisaidia sana. Pia namshukuru mbunge wangu katika jimbo la Kilombero Mheshimiwa Abubakari Asenga kwa kuwa pamoja na mimi juu ya tatizo ambalo limenikabili mpaka sasa niko huru. Pia nilikuwa naomba wanaifakara wenzangu Kilombero kwa ujumla, nilikuwa naomba mpate kunipokea, mpate kunisaidia, sababu sasa hivi nishapoteza kila kitu, sina mwelekeo wa aina yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba wana Kilombero wenzangu mpate kunipokea, mnisaidie katika matatizo ambayo yamenikuta mimi kijana mwenzenu.